Leo hii taarifa za kushtua zinadai kwamba kiongozi ambaye anakwenda kugombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina amezuiliwa kurudisha fomu kwa sababu alishachukua ile fomu kama unavyojua. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa wawe hawana vigezo, wengine wana vigezo ili waweze kuruhusiwa. Lakini ili uweze kuruhusiwa kuchukua fomu inabidi wewe umetimiza hivyo vigezo. Ina maana Luhaga moja kwa moja aliweza kutimiza, lakini sijajua nini kimetokea mpaka taarifa hizi zinatokea. Kwa hiyo hii ni barua ambayo inakwenda kwa mkurugenzi wa uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo hii inasema yahusu kupinga maelekezo ya tume kutaka mgombea wa ACT Wazalendo kutofika kurudisha fomu. Naomba urejee suala tajwa hapo juu. Chama cha ACT Wazalendo kimepokea kwa mshtuko na fadhaa kubwa barua hiyo ya tarehe 26 mwezi Agasti mwaka 2025 yenye kumbukumbu namba hiyo hapo iliyotajwa, ambayo pamoja na maelezo mengi inaelekeza kuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia ACT Wazalendo asifike ofisi za tume kwa ajili ya uteuzi, kwa kuwa tume imepokea nakala ya barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa eti akitengua uteuzi wa ndugu Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Maamuzi haya sio tu kwamba ni ya aibu, bali yanaibua maswali mengi juu ya uadilifu, umakini, uweledi na uhuru wa tume ambayo imepewa dhamana ya kikatiba kuwa huru katika kusimamia katiba, sheria, kanuni na utaratibu unaoongoza usimamizi wa uchaguzi nchini. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaweka msimamo wa maelekezo katika ibara ya 77 kwenye mabano 7 kuwa katika utekelezaji wa majukumu yake yaliyoainishwa katika ibara ya 74(6) Tume ya Uchaguzi itakuwa huru na itajitegemea. Aidha, idara ya 74(11) inailinda tume kutokulazimika kupata amri au maagizo kutoka katika kwa mtu yoyote yule. So hiyo ndo barua ambayo ACT Wazalendo wameiandika kwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mtifuano ni mkubwa kweli kweli baina ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na hawa wagombea ambao wanainguliwa kwenye nafasi zao ili kwa kigezo kwamba hawana vigezo na vitu vingine kama hivyo. So Luhaga Mpina haijaelezwa kwamba hajakidhi vigezo kivipi, na yule wa ADC nafikiri pia haijaelezwa imekuwaje changamoto yake na yeye. So endelea kuwa nasi, una maoni gani pia kwenye sehemu ya comment?